Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Wapendwa taifa la Mungu, leo ikiwa ni siku ya Jumatatu ya juma la 28 la mwaka B, nipende kuwakaribisha katika tafakari yetu ikitoka katika somo la Injili kama ilivyoandikwa na Mwinjili Luka sura ya 11 aya 29 hadi 32. Makutano walipokuwa wakimkusanyikia, Yesu alianza kusema, kizazi hiki ni kizazi kibaya, kinatafuta ishara, wala hakitapewa ishara ila ishara ya Yona. Maana kama vile Yona alivyokuwa ishara kwa Waninawi, ndivyo atakavyokuwa mwana wa Adamu kwa kizazi hiki. Malkia wa Kusini ataondoka siku ya hukumu pamoja na watu wa kizazi hiki, naye atawahukumu kuwa na hatia, kwa sababu yeye alikuja kutoka nchi za dunia aisikie hekima ya Sulemani, na hapa pana mkubwa kuliko Sulemani. Watu wa Ninawi watasimama siku ya hukumu pamoja na kizazi hiki, nao watakihukumu kuwa na hatia, kwa sababu wao walitubu kwa mahubiri ya Yona, na hapa pana mkubwa kuliko Yona. Neno la Mungu. Sifa kwako e Kristo. Wapendwa taifa la Mungu, siku moja alikuja mtu akidai anaumwa sana, anasumbuliwa na shetani, anaomba nimwombee. Nikamwambia piga magoti nikuombee. Baada ya kuomba nikamwambia basi Mungu ni mwema, amekuponya na ataendelea kuponya, nenda na amani. Cha kushangaza, mtu yule alisimama akaniambia, Padre, nashukuru umeniombea ila sijaanguka. Alitamani kwamba akiombewa akaanguka akagaragara, basi ndo ugonjwa unapona, ndo shetani anakimbia. Nilishangaa mno. Alitaka niombe mapepo ya mpande kusudi aweze kuanguka chini, na labda ningejua hilo ningeweza hata kumgusa kidogo nikamsukuma, na ningemsukuma kidogo ningeshukia anaanguka, kwa sababu ndo lilikuwa lengo lake, aanguke mpaka chini na angepona. Kwa sababu hata hapo aliposimama aliniambia, sawa umeniombea lakini sijaanguka. Wapendwa, wengi hatumtafuti Mungu ila tunataka ishara. Na ndiyo maana watu wengi wanajitahidi wafanye mazingaombwe mengi ili waweze kuwavutia waamini walio wengi, na makanisa hayo yenye mazingaombwe yatajaa sana. Watu watakimbia sana, watapiga makofi sana, watashangilia sana, kwa sababu wameshuhudia watu wakianguka, wameshuhudia watu wakisema mapepo yametoka. Tunahitaji maigizo, tunapenda sana mazingaombwe kuliko Mungu mwenyewe, kuliko neema ya Mungu mwenyewe inayofanya kazi kwetu. Kristo anakiita kizazi cha nyoka, kizazi cha shetani ndicho kinachotafuta ishara, kwa sababu shetani anatumia ishara zaidi, anatumia mazingaombwe zaidi kuwavuta watu, lakini kwa Mungu ni imani tu, ni imani tu ndio inayotosha. Tuombe neema ya Kristo ambayo ilionyesha kuwa ndiye mponyaji peke yake, ilionyesha kuwa yeye ndiye kimbilio peke yake, na tuwe na imani ambayo ilitokana na ishara moja tu aliyoisema, ishara ile kuu ya ufufuko ambayo alimeiita Bwana wetu Yesu Kristo ishara ya Yona. Ishara hii inatudhihirisha kuwa Kristo aliyemfufuka yuko hai katika maisha yetu. Hatuna haja ya kuhangaika, hatuna haja ya kutafuta ishara nyingine tena za ajabu ajabu, za kuanguka, za kuruka mpaka wapi, eti ndo upone, ndo ugonjwa utoke. Hizo hazihitajiki. Ishara ni moja tu. Utakapoitafakari ya Kristo mfufuka kwamba yuko hai katika maisha yako, anakupenda na atakusikiliza, na kila umuitapo atakugusa uweze kupona, hutahitaji tena kuona ishara za ajabu ajabu eti ndiyo matatizo yako ya kutoke. Imani tu, omba hiyo imani kwa Kristo. Muamini Kristo kwamba kweli yuko katika maisha yako, amekwisha fufuka, yuko hai katika maisha yako. Ndio ishara pekee, na hatutaiona nyingine isipokuwa tuwe na imani thabiti ambayo ndio itaweza kutusaidia katika maisha yetu na kumuona Mungu kila siku na kuzifaidi neema zake. Tumsifu Yesu Kristo milele. Amina.
Mmekuwa nami Padre Eric Muganyizi Mtasingwa kutoka Jimbo Katoliki la Kayanga. Mungu awabariki sana.